سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. أقول تبارك وتعالى: وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. Ndugu zangu katika imani, awali ya yote hatuna budi kumshukuru Allah tabaraka wa taala, Allah ambaye ametujalia mimi na nyinyi kuweza kuidiriki siku hii ya leo, vile vile akatuwezesha kuweza kufika sehemu hii tukufu kwa ajili ya kuendeleza ibada tukufu ya Salatul Juma. Pamoja na jitihada zetu tulizokuwa nazo, tufahamu ya kwamba huu sio uwezo wetu, bali isipokuwa ni kutokana na kadari yake Allah tabaraka wa taala. Wako miongoni mwetu ambao tulilala nao usiku wa jana na tumeamka nao asubuhi ya leo, na pia walitamani sasa hivi kuweza kuwepo sehemu hii ambayo tupo sasa hivi, walakin kutokana na kadari yake Allah tabaraka wa taala, sasa hivi wengine wako mahospitalini, hali zao za kiafya sio nzuri, na wengine wanaandaliwa kupelekwa katika yale makazi yao ya kudumu daima. Kwa hiyo basi, sisi ambao Allah tabaraka wa taala ametuteua kuweza kuiona siku hii ya leo, na vile vile akatuwezesha kuweza kufika sehemu hii tukufu kwa ajili ya kuendeleza ibada tukufu ya Salatul Juma, hatuna budi kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Ama katika hutuba yetu ya leo, nitapenda kuzungumzia swala zima la kusamehe pamoja na madhara ya watu kuto kusameheana. Tufahamu ya kwamba kusamehe ni miongoni mwa sifa katika sifa za uchamungu. Allah tabaraka wa taala anatuambia, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard uiddat lilmuttaqin. Allah tabaraka wa taala anatuambia kwamba fanyeni wepesi katika kuikimbilia pepo, pepo ambayo upana wake ni sawasawa na mbingu na ardhi, na pepo hiyo imeandaliwa kwa wale wamchao Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala akatuambia wacha Mungu, alladhina yunfiquna fi sarra wa dharra walqadhimina alghaidh wal'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Allah anasema wenye kuwasamehe watu ni miongoni mwa sifa katika sifa za uchamungu. Lakini kwa masikitiko makubwa kabisa, jamii yetu ya leo, swala hili la kusameheana limekuwa ni zito sana kwa wao, na limekwenda kusababisha madhara makubwa. Familia hazipendani, Ndugu kwa ndugu hawasemani, familia moja haikai kikao kimoja. Mtoto wa baba mkubwa hasemani na mtoto wa baba mdogo, mtoto wa mama mdogo hasemani na mtoto wa mama mkubwa, mtoto wa shangazi hasemani na mtoto wa mjomba. Familia moja, kaka na ndugu hawasemani wala hawakai kikao kimoja. Ukiangalia asili ya mambo haya ni watu kuto kusameheana. Pengine ukenda kuangalia sababu yake ni ndogo mno, ni ndogo mno, ndiyo imekwenda kupelekea mpasuko mkubwa. Wazazi, mtu anafikia kuwaambia watoto wake, mnamuona yule baba yenu yule, mnamuona baba yenu yule si mtu mzuri, msimsalimie, mimi sipatani naye kabisa hapa mpaka kesho kwa Mungu. Muislamu anakuja hapa anamlilia Allah tabaraka wa taala, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-sirata al-mustaqim, lakini hasemani na ndugu yake, lakini hasalimiani na ndugu yake. Inafikia wakati anasubutu kusema kwamba mimi na yule sitaki tukae kikao kimoja. Akimwona mwenzake ameingia mlango wa kulia, yeye anatokea mlango wa kushoto. Huu si Uislamu ambao ametufundisha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anatuambia kwamba mwenye kumuhama ndugu yake Muislamu ndani ya masiku matatu ikawa hasemani naye, basi mtu huyo haipati pepo ya Allah tabaraka wa taala. Leo hii hapa wako miongoni mwetu humu tulimo, wana miaka na miaka, wana miezi na miezi, wana siku na masiku, hawasemani na ndugu zao, hawasemani na jamaa zao, hali ya kuwa wanakuja katika huu msikiti wanamlilia Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, ikiwa una tabia hii, ikiwa una jambo hili, tambua jambo hili halimridhii Allah tabaraka wa taala, na unafanya kinyume na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jinsi tunavyokoseana sisi wanaadamu, jinsi tunavyofanyiana mauzi sisi wanaadamu, bado hatujafikia stage yetu sisi wanaadamu tunavyomfanyia makosa Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala tunamfanyia mauzi mengi mno, tunamfanyia makosa mengi mno, lakini Allah tabaraka wa taala anatuambia ndani ya hadithi al-Qudus, law balagha dhunubuka anana as-samaa thumma astaghfartani la ghafartu lak, lau madhambi yako ya mwanadamu yanafikia upeo wa macho yako katika mbingu, kisha ukaniomba mimi msamaha, basi nitakusamehe. Huyu ni Allah tabaraka wa taala ambaye sisi wanadamu tunamhitaji, sisi tunahitaji kutoka kwake, lakini Allah tabaraka wa taala hahitaji sisi, hahitaji kitu kutoka kwetu sisi. Lakini pia jinsi tunavyomfanyia makosa, anatuahidi kwamba tukimuomba msamaha atatusamehe. Lakini ndugu yangu Muislamu, unashindwa kumsamehe ndugu yako Muislamu, kisha amekunyima upo wa uono, kisa ulikwenda na sababu zako na haja zako ukataka akusaidie, lakini ikawa kwa wakati ule hana uwezo wa kukusaidia wewe, tayari ukatengeneza bifu, na hapo ndipo ulipoanza shonde baina yako wewe na ndugu yako. Huu sio Uislamu ambao ametufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jinsi ambavyo tunafanyiana makosa, bado hatujafikia stage ya makosa ambayo alifanyiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu wa Makka walimfanyia maudhi mengi mno, walimfanyia machafu mengi mno, lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaondoka Makka kwenda Madina. Kisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kuimarika dola lake la Kiislamu, aliporejea katika mji wa Makka, ikawa ana uwezo wa kuwafanya jambo lolote wale wote ambao ilikuwa wakimfanyia maudhi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawauliza, ya ahla Makka ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum, enyi watu wa Makka, Hivi mnadhania kwamba mimi nitakufanyieni jambo gani? Ikawa hawana majibu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia, idhhabu fa antum tulaqa, nendeni mko huru. Walimfanyia mauzi mingi mno, walimpiga mawe, walimtukana, walimnyanyasa, lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwasamehe na kuachia huru. Kwa nini wewe usimsamehe ndugu yako Muislamu ambaye makosa yenu ni madogo mno, iwe ni sababu katika sababu ya wewe kuipata pepo? Ndugu yangu katika imani, tambua ukiwa unaishi katika mfumo huo huna pepo ya Allah tabaraka wa taala, na makazi yako itakuwa ni katika moto. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati yuko katika mji wa Madina, siku moja walitoka wanajeshi wake. Kama ilivyokuwa tunajua kanuni za nchi, kila nchi inakuwa na mipaka yake, na kila mipaka kunakuwa na askari ambao wanalinda mipaka. Kwa hiyo ukikutikana katika mipaka ile ya nchi ambayo sio yako, ukizembea zembea, ukiuliza maswali, unatakiwa ujibu maswali kwa inavyotakiwa. Ikiwa maswali yako utakayoulizwa hukujibu kwa ilivyotakiwa, basi ni lazima wale askari waliokukamata wakupeleke sehemu husika. Kwa hiyo wanajeshi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walimkamata mtu katika mipaka yao, wakampeleka mpaka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawauliza, atadiruna man akhadhtum, je, mnamtambua huyu mtu mliomkamata? Wale masahaba akasema la, hatumjui. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaambia, hadha Thumama ibn Athal sayyidu Banu Hanifa, huyu mliomkamata ni mtu mkubwa, ni kiongozi mkubwa, ni kiongozi katika viongozi wa watu Banu Hanifa. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia, ahsinu sara, mfanyieni vyema umateka wake, ijma'u tuama washarab, mleteeni kinywaji na chakula ale. Huyu Thumama ilikuwa ni adui wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na pia aliazimia kumuua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bila ya kutegemea, anajikuta yuko katika target za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baadaye akamfuata Thumama akamuuliza, naam Thumama, lete kaifa. Thumama kwa kuwa anajikuta kwamba yeye tayari ameshakuwa ni mateka, hana uwezo wa kufanya jambo lolote, akamwambia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukiniua umemuua mtu muuaji, wa in ta'af ta'af an karimin, lakini ukinisamehe umesamehe mtu mkarimu mno. Wa in kunta turidu almala fasamih, na pia ikiwa unataka mali ili uweze kunisamehe, tu'ti ma shi'ta, sema nitakupa unachotaka. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuacha kwa mara ile, kisha akarudi kwa mara nyingine. Thumama ikawa majibu yake ni yale yale, hajabadilisha msimamo. Akarudi kwa mara ya tatu, Thumama ikawa majibu yake ni yale yale. Kwa mara ile ya tatu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia Thumama, kwa mara hii nakupa ofa. Je, unakiri kwamba Allah ni mmoja na mimi ndiye mtume wake? Thumama akasema hata sikiri, wewe wala si mtume wa Mungu wala Allah si mmoja. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha masahaba zake, akawaambia kufu quyudahu wa atliqu sarahahu, mfungueni, mfungueni, muacheni ende zake. Masahaba anamuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vipi mtu huyu tumuache wakati amekiri kwamba ameua ndugu zetu? Tumuache vipi mtu huyo? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaambia mwacheni ende zake. Thumama akaondoka akaenda zake. Kufika mbele huko Thumama akaenda kuta sehemu kuna maji, akajisafisha, akaoga vizuri, Akaja mpaka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasimama mpaka mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka ya Muhammadur Rasulullah. Akaambiwa, kwa nini Thumama ukusilimu pale pale? Akasema, naam, ningalisilimu pale mungesema kwamba nimesilimu kwa ajili ya kuogopa upanga, lakini baada ya kujikuta mumenisamehe, niko huru, ndiyo maana nimerudi kutaka radhi yake Allah tabaraka wa taala. Huyu ni mtu ambaye alikusudia kumuua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimsamehe. Kwa nini wewe usimsamehe ndugu yako Muislamu ambaye umetoka tumbo moja, baba mmoja, mama mmoja? Wewe husalimiani na ndugu yako, huzungumzi na ndugu yako. Vipi ndugu yangu katika imani, wewe unakuja hapa unamweleza Allah tabaraka wa taala matatizo yako, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqim. Allah akuongoe na njia gani ikiwa wewe unakwenda kinyume na amri zake? Allah tabaraka wa taala anatutaka tusameheane, anatutaka tupendane. Leo hii imefikia wakati jinsi watu wasivyopendana, jinsi ndugu kwa ndugu wasivyopendana, hata mtu ndugu yake akiumwa hathubutu kwenda kumsalimia, hathubutu kabisa, na anatia uvumba kabisa kwamba ndugu yake asinyanyuke pale alipokuwa. Baadhi ya wanachuoni waliosoma ilmu ya tarehe wanatuambia kwamba Imamu Shafi alikuwa na sahibu yake akiitwa Waqi ibn Jarrah. Siku moja Waqi aliumwa sana. Imamu Shafi akatoka kwenda kumwangalia sahibu yake. Baadhi yao wanasema kwamba huyu ilikuwa ni mwalimu wake, na wengine pia wanasema kwamba ilikuwa ni sahibu yake. Kwa hiyo baada ya kusikia kwamba Waqi anaumwa, Imamu Shafi akaenda mpaka kwa sahibu yake kwenda kumwangalia. Baada ya kuiona ile hali aliyokuwa nayo yule mwenzake, kwa kule kumhurumia yule rafiki yake, basi Imamu Shafi aliumwa yeye kutokana na mapenzi aliyokuwa nayo juu ya rafiki yake. Huyo sio ndugu. Imamu Shafi alinukuliwa akisema maneno haya: maridha alhabibu fadhurtuhu famaridtu min hadhari alayhi wa ata alhabibu yauduni fabaritu min nadhari ilayhi. Asema aliumwa sahibu yangu mimi, nikaenda kumtazama. Baada ya kuiona hali aliyokuwa nayo rafiki yangu, basi niliumwa mimi, na baada ya kuumwa mimi, basi alipona rafiki yangu, na rafiki yangu baada ya kupona akaja kuniangalia mimi hali yangu ya maradhi niliyokuwa nayo, na baada ya kumuona rafiki yangu kwamba amepona, basi na mimi nikapata uzima. Haya ndiyo mapenzi ambayo ametufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini sisi leo hii hatupendani? Tunakuja hapa tunapanga safu moja, lakini tukitoka hapa kila mtu na lake. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Fa ya ibadullah, ndugu zangu katika imani, nakuhusieni kwa mara ya pili pamoja pia na kuhusia nami nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Ama katika hutuba yangu ya pili nitapenda kulizungumzia swala zima la ndoa zetu za sasa, kwani jinsi tunavyoziendesha ndoa zetu za sasa hazifanani kabisa na Uislamu ambao ametufundisha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hasa katika masuala zima ya sherehe. Kwanza tulianza na vigodoro, kisha vigodoro vikaingia kunguni, Sasa tumeingia kwenye vijamvi, na pia sasa hivi kuna vijamvi kisha unafagia uwanja. Na ukenda kuwaangalia masuala yaya, wallahi kabisa hayafanani na Uislamu, hayafanani kabisa na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muislamu anakuja hapa msikitini anaswali, lakini akiwa na harusi yake anaita kijamvi. Kijamvi hicho kunauzwa pombe, kunauzwa mirungi, kunauzwa bangi, kila aina ya ulevi hapo utakwenda kuukuta unauzwa, hali ya kuwa sherehe hiyo ni ya Muislamu, na Muislamu huyo anakuja katika nyumba hii ya Allah, anamlilia Allah tabaraka wa taala. Mambo hayo machafu. Halikadhalika na ndugu zetu wa kike, mama zetu wanavaa uchi uchi wa kinyama ambao haufanani na mafundisho yetu ya Uislamu. Fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahida wajina bika ala haulai shahida, hivi itakuwaje Muhammad utakapotujia kila umma na shahidi wake, kisha ukaja wewe juu ya umati huu kwamba wewe ndiyo shahidi wao, umma ambao umekusanya kila aina ya maasi wanayafanya wao. Ndugu yangu katika imani, kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, sisi sote ni wachunga na kila mchunga ataulizwa juu ya kile ambacho anakichunga. Baba ni mchunga katika nyumba yake, lakini leo hii imefikia wakati sisi wanaume tumezidiwa na wake zetu, kwamba asema kwani si hizo pesa watu wenyewe wanawake, kwani wakifanya wana nini? Kwamba lile jambo lina makosa ambalo halimridhii Allah tabaraka wa taala, mtu anasema kwamba si wanatoa hela zao wenyewe, kwani mimi natoa nini? Mimi nitaondoka, kifanya hapo nitatafuta nyumba ya pili, nitakwenda kulala. Ndugu yangu katika imani, ikiwa unaishi katika mwongozo huu, uendani kabisa na mwongozo ambao ametufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na itakuwa una dhima kubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ukiruhusu nyumbani kwako kunapigwa kijamvi, kijamvi hicho kunauzwa pombe, kunauzwa mirungi, kunauzwa bangi, alafu wewe leo hii unakuja hapa unamlilia Allah tabaraka wa taala, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nyumba yako chafu, watoto wako wachafu, vizazi vyako vichafu, Allah akuongoe na nini? Ukenda hapo pengine mke wa huyo baba mwenye nyumba ameshona gauni limepasuka mpaka uko mbele. Huu ni mtihani mkubwa ndugu zangu katika imani. Idha bakatul uyun kana dhalika dalilan ala khayfiya min alwahid dayyan, fa idha jamadat aluyun fa'lamu bi anna jumuda alaini min qaswati alqalbi wa qaswatu alqalbi min kathrati aldhunubi. Idha bakat aluyun, wakati macho yanapolia na kutoa machozi, kana dhalika dalilan ala khayfiya min alwahid dayyan, imekuwa ni dalili juu ya macho hayo kumuogopa yule mmoja tu ambaye ni Allah tabaraka wa taala. Fa idha jamadat aluyun, lakini macho yanapokuwa magumu, hata yaambiwe mawaidha kutoka kwa shehe gani hayapati hudhuni. Fa'lamu bi anna jumuda alaini min qaswati alqalbi, tambua kwamba kutokana na huo ugumu wa macho kutotoka machozi, min qaswati alqalbi ni kususua kwa moyo, wa qaswatu alqalbi, na kususua kwa moyo, min kathrati dhunubi, ni kutokana na wingi wa madhambi, kwamba madhambi yakiwa mingi yakishapitiliza, wewe hata ufanye dhambi kubwa kiasi gani unaliona kwamba wewe ni dhambi ndogo. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma sahhil lana min kulli ma nurid wa najina min kulli ma nakhafu bifadlika ya Latif innaka ala kulli shay'in qadir. Ya Rabbi, Kuomba uwasamehe maiti wetu wote waliotangulia ya Rabbil Alamin. Ya Rabbi, wakiwa katika sehemu nzito, ya Rabbi wafanyie wepesi. Ya Rabbi, yajalie makaburi yao kuwa bustani katika bustani za pepo, wala usiyafanye makaburi yao kuwa mashimo miongoni mwa mashimo ya moto ya Rabbil Alamin. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azim yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi akbar. Aqimi salat.